Achia piano hivi karibuni, ilikuwaje ile mpaka piano Hammer Q tunamuona kule?
Ndio. Ujue mimi waga mimi napenda sana mziki. Kwa kama napenda mziki, kile kitu ambacho kinanijia kichwani kwamba nataka nifanye jambo fulani, basi mimi huwaga nafanya, iwe piano, iwe taarabu, iwe nini. Ndio maana unakuta mimi taarabu nafanya, piano nafanya, sijui kitu gani chochote ambacho utaniwekea mbele, ni ile muda tu kwamba leo naamu au kipindi hichi naamu nifanye mziki wa aina fulani.
Kitu gani ambacho umeweza kujifunza leo katika hiki ambacho kimeweza kutokea, japo ingawa wewe ni legend?
Ndio, leo nilichojifunza ni mshikamano wa washikaji, teamwork watu wanasema. Yaani mkusanyiko wa watu kufanya kitu kimoja, kukipigania, watu kupambana, tufanyeni tufanyeni hivi, ndio kitu ambacho kimekamilisha. Kwa hiyo muda mwingi sana watu wengi sana wanataka kufanya jambo fulani, lakini ushirikiano ukiwa mdogo lile jambo haliwezi kuwa. Umeona? Lakini hichi kitu cha leo ushirikiano, nimejifundisha kwamba ukitaka kufanya kitu kizuri basi utafute teamwork. Yeah.
Zenji Flava yenu na hii Zenji Flava ambayo anairisha Brand Boy, unamwamini kwa asilimia ngapi Brand Boy kuirejesha Zenji Flava na kuiheshimisha?
Brand Boy asilimia zote nampa kwa sababu kakaa na Wakongwe, unajua kakaa na watu ambao wamepitia zile Zenji Flava za kwanza, wanajua ile changamoto, uimbaji wetu ulikuwaje. Kwao ni asilimia zote naweza nikampa.
Unaamini EP yake inaweza ikenda kama zilivyoenda EP za wasanii wengine ambao ni wakubwa Tanzania?
Sana, yani sio kidogo. Itaenda sana tu kwa sababu hata sasa hivi yenyewe imeshaanza kusumbua tayari. Kwa hiyo nina uhakika huo.
HAMMER Q ni mmoja katika watu ambao wameshiriki katika EP ya Brand Boy, na hii ni maajabu Zanzibar kufanya uzinduzi kama huu, haijawahi kutokea.
Ndio.
Inakupa taswira gani Zanzibar na mziki wetu utakwenda wapi?
Mziki wa Zanzibar kwa sasa hivi unakuwa sana. Kuanzia matamasha, kuanzia wasanii wenyewe wameanza kujitambua nini wanatakiwa wafanye, watu wamerudi sasa kinyumbani kiasili zaidi. Kwa kitu ambacho kinafanyika leo ni dalili tosha kwamba mziki wa Zanzibar kwa sasa unakuwa na unaleta vitu vipi ambavyo Zanzibar ilikuwa havipo mwanzo. Yeah.
Unawashauri nini wasanii wa Zanzibar kuelekea katika hii ya kuitwa shirikisho la sanaa Zanzibar? Unawashauri kitu gani?
Kujisajili muhimu sana, yani katika vitu vikubwa vya kufanya watu kujisajili katika shirikisho, katika baraza la sanaa la Zanzibar, hivyo ni vitu muhimu sana kwa sababu mimi nishatembea, kwa katika kutembea nishaona msaada wa hivyo vitu na nishaona yani kama hauna hivyo vitu tabu unazozipata katika kusafiri na katika kuna haki nyingine unazikosa kwa sababu unakuwa huna vibali vya kutambulika, sio? Kwa katika kujisajili katika shirikisho la wasanii, baraza la nini, chama cha wasanii Zanzibar ni kitu kizuri na ni kikubwa zaidi. Piga hatua pia.
Bana HAMMER Q, asante, tukushukuru pia.
Haina noma.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.